Imethibitishwa na CAF hivi sasa Kisinda kuweza kuitumikia Young Africans katika michuano mbalimbali. Utafahamu waliondoa Zalan kwa magoli 9-0, na hivi sasa kati ya tarehe 7 na tarehe 5 na tarehe 7 hivi ya Oktoba watacheza dhidi ya kikosi cha Al Hilal kutoka pale nchini Sudan, na hii ni Sudan, sio Sudan ya Kusini. Walicheza na Sudan ya Kusini dhidi ya kikosi cha Zalan, na hivi sasa watageukia pale Sudan ya Khartoum dhidi ya kikosi cha Al Hilal ambacho kinanuliwa na kocha wa zamani wa AS Vita ya pale Congo, Florent Ibenge. Hivyo ndivyo ilivyo hivi sasa, ni walete Kisinda pata leseni ya CAF, na taarifa ipoje ni kwamba kiungo mshambuliaji wa Young Africans Mkongomani Tuisila Kisinda sasa ni ruksa kuweza kuchezea timu ya taifa, timu ya soka ya Young Africans katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya juzi kuweza kupata leseni ya kutoka pale CAF. Imeweza kuthibitishwa na CAF wenyewe, na star huyu ni kati ya wachezaji ambao waliweza kusajiliwa na timu hiyo ya Young Africans katika msimu huu ambayo ameweza kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Young Africans. Nambari 29 atakuwa raivaa hivi sasa chini ya kikosi cha Nasreddine Nabi. Hivi ndivyo ilivyo, tunafahamu kasi yake ataweza kuisaidia Young Africans katika michuano hii ya CAF Champions League, na Kisinda ameweza kujiunga na kikosi cha Young Africans mkataba mwaka mmoja kwa mujibu wa taarifa, na anatokea pale katika kikosi cha RS Berkane. Kabla ya hapo alikuwa Yanga pia. Hivi ndivyo ilivyo, na atakutana na kocha wake wa zamani Florent Ibenge kama mambo yakiendelea kukaa sawa.